Na tutaipata hivi punde, lakini kwanza tupate taarifa hii ambapo makundi yapatayo 400 kwenye wadi 15 zilizo kaunti ya Samburu yatanufaika na ufadhili wa shilingi milioni 148 kuyasaidia kuimarisha thamani za bidhaa zinazotokana na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na nyama, ufugaji wa kuku na pia ufugaji wa nyuki. Gavana wa Samburu Moses Lenolkulal amesema kuwa fedha hizo ni za awamu ya pili baada ya asilimia 40 ya fedha hizo kusambazwa kwenye awamu ya kwanza. Inatarajiwa kuwa makundi hayo yatatumia fedha hizo kujiimarisha kiuchumi.
Today we are supporting about 400 groups across the 15 wards of Samburu through the National Agriculture and Rural Inclusive Growth Project. We are disbursing 148 million, being 60% of a total of 165 million within the 300 million that we are doing under the NARIGP project on four value chains. We are doing red meat, that is sheep and goats. We are doing dairy. We are doing local poultry.
Tayari tumeanzisha groups tano, ambaye ya kuku ni group mbili, ya mbuzi group moja na ya nyuki ni group mbili, ambayo saa hii siko kwa ile 40%, na group zote ambayo tunatarajia zifaulu ni ambayo saa hii ambayo zimekuwa tayari kwa process ya kufikisha maendeleo hizo ni 38 kwa hiyo group, kwa hiyo ward yangu.
Out of the 15 wards, each ward has benefited from NARIGP support. So we want to reach up to each village, every village, even the places that have never been reached before. We want to involve everybody because this is an all-inclusive project for women, for youth, farmers, men. So we are trying to be as inclusive as possible.
Sasa turejelee taarifa yake Joan Letina ambapo mawakili wa walowezi waliofurushwa kutoka msitu wa Mau Mashariki.